Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kajala Masanja bwana, kwa mara nyingine tena amekuja na yeye na kufunguka kuhusiana na kitu ambacho Harmonize bwana ameweza kututonya kupitia akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja kwamba bwana wanatarajia kupata watoto mapacha. Na kwa kusema hivyo manake ni kwamba sasa hivi Kajala Masanja ana ujauzito na ujauzito huo ni wa mapacha. Kwa sasa manake kwa wale ambao jamani walikuwa wanatarajia na walikuwa kila siku wanamwambia Harmonize kwamba bwana tunaomba Kajala Masanja umtie mimba, basi ndo hivyo, Harmonize kashakamilisha jambo lenu. Kwa maana yake sasa hivi ndo hivyo ameshatangaza kwa umma kwamba bwana Kajala Masanja ana mapacha tumboni mwake na suni watoto wanaingia duniani. Kwa hiyo sasa hivi hata hizi nyimbo ambazo Harmonize anakuwa anaziandika kwa ajili ya Kajala Masanja, basi anakuambia kwamba ni memories ambazo anazitunza, ni kumbukumbu ambazo atazitunza ili watoto wake hao mapacha watakapokuja duniani, basi atakuwa anawaonesha kwamba waone jinsi gani ambavyo baba na mama yao walipendana. Sasa Harmonize pia amekuja hapa na kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na huo wimbo wake, na hapa Kajala Masanja pia akaja akagusia hilo swala la mapacha. Sasa hapa Harmonize tu amekuja na kuposti hiyo video kuhusiana na hiyo video ya Nitaubeba, alafu akasema kwamba oya rani ring, linki on bio. Anasema nimefanya hiki kwa mtu ambaye nampenda. Anasema kwamba it's your time now, kwamba sasa hivi ni muda wako sasa wa kuimba kwa mtu ambaye pia unampenda. Hebu just imagine how it's going to be hiyo siku yetu muhimu. Anasema thanks a lot, love you my life, big boss wife Kajala Masanja. Anasema kwa kufanya hiki kuwezekana. Anasema just know that kila neno kama sio herufi katika huu wimbo linaelezea kiasi gani na kupenda sana wewe. Anasema insha Allah Mwenyezi Mungu atuongoze pamoja na wapendanao wote tufike hiyo siku. Unaona bwana. So nadhani alikuwa anazungumzia tukio ambalo Harmonize amelicheza humu kwenye hii video, Harmonize pamoja na Kajala Masanja, la kufunga ndoa. Sasa Kajala akaja akasema kwamba hapa, unajua una maana gani kwenye maisha yangu? Sina haja ya kuongea sana mengi kwako Harmonize. Mimi nakupenda sana. Mungu akuweke kwa ajili yangu pamoja na mapacha. Akuweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu na makopa. Kwa hapo unaweza kuona Kajala Masanja anasema Mungu amweke Harmonize kwa ajili yake pamoja na mapacha. Mapacha gani? Ndio hivyo hao mapacha wanaokuja duniani soon. Hongera sana kwenu Harmonize, lakini vile vile hongera sana kwako Kajala Masanja kwa kuweza kumzalia Harmonize. Kwa saa kwamba mzalie baby katoto hata kamoja shemeji yetu. Kwa saa kwamba eti kashazeeka kashaingia menopause, huyu hawezi kuzaa. Lakini jamani, kuzaa hapa Tanzania kama mtu akiwahi sana inaanzia miaka 40, 45 hivi ndo watu aga wanaingia menopause. Lakini Kajala Masanja na miaka ndo kwanza 37, kwa bado ana uwezo wa kuzaa tena mkubwa. Kwa sababu kwamba nakupenda sana mama yetu Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mama yako ndo aliyemtoa huo uzazi, kwa sababu yaba mwingine anasema eti hana uzazi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja mapacha tena, du, nayapenda haya mambo mimi. Kwa sababu kwamba Kajala sema umependa tu hela, hamna lolote wewe. Chezea hela nini? Mtu uliwekwa ndani pamoja na mtoto wako, leo hii eti nakupenda. Wanaume tafuteni hela jamani, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu kwamba jamani, mapacha gani tena? Hebu msitutoe roho jamani. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja umependeza. Kwa sababu kwamba Kajala, hii hesabu ya mapacha haimuhusu Paula kumbe. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja una mimba nini wifi yetu jamani? Anasema kama ni kweli hongera sana kwenu. Binafsi mimi nawapenda mno. Huyu akaja akasema Kajala, yani mimi naomba mpate mapacha wanne.
Kwa sababu kwamba Kajala dada na kaka Kajala dada na kakangu Harmonize anasema mnazidi kupiga mwingi sana, ila mimi naomba mfanye mchakato angalau mzee mtoto na Paula apate mdogo wake jamani. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja nikiweza kupata mlicholishana haki walai napenda sana nawapenda mno. Kwa sababu kwamba Kajala kuweni pamoja daima, mmetufundisha maana ya upendo wa kweli daima, hauangalii mabaya wala mazuri, ila unaangalia wapi kwa kuelekea. Kwa sababu kwamba Kajala mapacha nini yao yao jeshi. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja na Mungu awazidishie mlicho nacho, awajali ya penzi lenu lidumu na uzazi wenu kwamba na uzazi wenye kumpendeza yeye na walimwengu kiujumla. Anasema nyie ni kioo sahihi kwetu na endeleeni kung'aa hivyo hivyo, wazidi kuumia wasiopenda penzi lenu. Mwingine akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja nakupenda sana, mmetisha bonge la ngoma, anaga kazi mbovu Harmonize. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja baada ya muda kadhaa utaanza kusema ulirogwa. Kwa sababu kwamba Kajala nadhani hii comment yako wifi ingekuwa ya kwanza hapo juu. Unafeli wapi lakini? Kwa sababu kwamba Kajala Masanja naomba kwani una mimba? Anasema kwamba si ulituambia huwezi tuliambiwa hawezi kuzalisha huyo, na wewe huna kizazi cha kubeba tena mimba, ndio maana umebaki na Paula hadi leo. Mwingine pia akaja akasema Kajala yani design nitasherehekea huku Kenya, wewe acha tu, Mungu akawajalie na wapenda sana ise mpate mtoto. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja asante sana dada yangu na kupenda, kwa kumpenda huyu kijana barubaru. Haya bwana, ni baadhi ya komenti za watu ambao wamekuja kukomenti. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.